Sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata habari mbalimbali ndani ya masaa 24 ni Uhondo TV, na jukumu letu sisi ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Sasa mara baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kutaja majina ya wawakilishi ambao wataenda kugombea ubunge katika sehemu mbalimbali, mojawapo ni jina la Hamis Kigwangalla, miongoni mwa majina ambayo yaliweza kutajwa na halmashauri kuu ya kamati kuu ya CCM ili kuweza kushiriki katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 28 mwaka huu, ni mojawapo ni jina la Hamis Kigwangalla. Masaa kadhaa yakiwa yamepita, Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikimuonesha akichukua fomu ya kwenda kugombea ubunge na kuweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Sio kazi sana kuchaguliwa kura za maoni mara ya kwanza, kuaminiwa na wananchi mara ya kwanza. Shughuli ipo kurudia tena mchakato huu na kuaminiwa. Kwa wagombea wa mara ya kwanza watafakari ahadi zao namna kuzitekeleza, wajue watahojiwa siku moja. Kazi ya kuwa mbunge ni kazi ya utumishi wa umma na kwa jamhuri. Ni kazi muhimu na yenye vyeti, lakini ngumu sana. Raha yake ni heshima kubwa inayokuja na kazi yenyewe, fursa ya kutunga sheria za nchi, kupitisha bajeti na mipango ya nchi na kujulikana kama mtu muhimu kwenye nchi. Aidha, umuhimu wa majukumu ya ubunge unampa mbeba kofia hii umuhimu kwenye jamii, na mazoea ya kuwa mtu muhimu kwenye jamii na nchi yake ni chanzo cha kutamani kuendelea kuvaa kofia yenyewe. Shida kubwa ni kwamba kazi hii ina ukomo wa muda kabla hujarudi tena kuomba ridhaa ya wanajamii wako wakupe nafasi hiyo tena. Jiulize, katika nchi yenye watu takriban milioni 60 wanatakiwa wabunge wasiozidi 400. Kwa nini uwe wewe kama ni mbunge wa jimbo kama ninaloliwakilisha mimi kuna watu zaidi ya 500,000? Jiulize kwa nini wanajamii yako wamekuachia wewe tu ukawe mwakilishi wao. Kila ninapopewa fursa adhimu kama hii tena huwa najiuliza maswali mengi sana. Na uona mzigo mkubwa na deni nililokopeshwa na watu wa kwetu. Tafakuri hii unifanya niwe mdogo sana, unifanya nijitume sana kwa ajili ya nyumbani kwetu. Uogopa kujibu swali la wanakwetu, mheshimiwa ulikuwa wapi siku zote? Ama lile lingine gumu zaidi la mheshimiwa, tulikupa miaka 5 ulifanya nini? Maana yake ya maswali haya yatajibiwa kwa vitendo vyako tu. Kwa mgombea wa mara ya kwanza kuna falsafa ya kuokota hapa, miaka 5 sio mingi. Tafakuri ya kazi ya ubunge inaanza kwenye kampeni tunazokwenda kuanza wiki zijazo. Kama utajibu maswali magumu kule mwishoni, itategemea na kama ulitafakari na kufanya ipasavyo leo wakati wa kuanza. Waziri Kigwangalla alimaliza kwa kuhashtag siasa vitendo, akahashtag kazi zaidi, akahashtag Simba ngosha, akahashtag Simba dume. Hivi ndivyo ambavyo waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla alivyoweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwenye platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Lakini pia usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Jukumu letu sisi ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24.